Hii ndio Zoa TV, tunazidi kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri sana tena sana. E bana, siku ya leo najua kabisa kuwa umeamka, mwezi wa 4 ni mzuri sana, siku inakimbia spidi sana, lakini kitu ambacho kipo spidi ni kwamba Yanga wamepeleka barua CAS na barua hii imejibiwa na sasa hivi siku 10 zimetolewa kwa Simba, Yanga, bodi ya ligi na ndugu zetu TFF kujiandaa kwenda kujibu mashtaka na wale ambao wameenda kushtaki kusimama kizimbani kuzungumza ambayo ni ya kwao. Sasa hatujajua kwa nini wamefika kule na kikao cha mwisho kimefanyika na watu wamezungumza, waziri amezungumza na vitu kama hivyo. Ukiangalia Wallace Karia pia alizungumza vizuri sana, lakini Yanga wao wameamua bana kuipeleka barua CAS kuonyesha kabisa hili swala lipo hivi, liko vile, liko vile. Sasa unaweza kuona hili swala pia lipo makini sana. Hapa tunabaki tukijiuliza maswali mengi, sio dabi hii tu, hata dabi ya Misri pia Zamalek pamoja na Al Ahly pia tumeona kuwa Al Ahly baada ya kupeleka barua kwenye bodi ya ligi ya kwao pia walikaa na kusema bana ili swala linaweza kuzungumzika kwa sababu ya upelelezi ambao walifanya Al Ahly na vitu kama hivyo. Lakini Yanga wao pia ukiangalia wamesimamia sheria na wako serious sana na hili swala kuliko chochote. Wanasema kuwa ukiona tembo kapanda kwenye mti ujue kuna mtu amempandisha. Sasa wao wanadili na aliyempandisha. Sasa hatujajua kama TFF ndo amempandisha Simba hapo alipopanda, hatujajua bodi ya ligi ndo amempandisha Simba hapo alipopanga au nini, lakini Yanga wako serious sana na hili swala. Hatujajua Engineer Hersi Said anazungumziaje, lakini kumbuka kuwa Engineer Hersi Said yeye bana huwa anafanya maamuzi yake wala acheki na mtu, yupo serious sana. Na kama ulishawahi kusikiliza interview ambayo aliwahi kufanyiwa Ally Kamwe, aliwahi kuzungumza na kusema kuwa kuna game Engineer Hersi Said pia aliwahi kushuka jukwaani baada ya Yanga kufungwa, akaingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na kuzungumza nao na kuambia bana, ili swala lipo hivi liko vile, kama hiyo mechi inayofuata hatutashinda basi nyinyi nyote na wafukuza kwenye timu na sajili wengine wapya, na yuko serious vibaya mno. Sasa unaweza kuangalia ni mtu ambaye anafanya maamuzi ambayo ni perfect sana. Unaweza kuangalia namna gani ambavyo amesimama na hili, lakini Simon pia ni mwanasheria pia yupo huko huko juu CAF na vitu kama hivyo. Unaweza kuona tu ni watu ambao wako vizuri, wametangulia huko mbele, kwa hiyo wana uwezo mkubwa sana. Lakini cheo ambacho yuko nacho cha kusimamia vilabu vyote barani Afrika ni cheo kikubwa kuliko cha Wallace Karia. Kwa hiyo unaweza kuona ni cheo ambacho ni perfect sana na uwezo ambao yuko nao, tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa. Je, atatumia uwezo wake kupata haki au atafanyaje? Lakini hili ni swala la kisheria zaidi. Barua kama unavyoiona hapo imewashtaki bodi ya ligi TFF pamoja na Simba. Sasa unaweza kuangalia hiyo barua ina email kibao na watu kibao ambao wamejumuika kwa pamoja kuiandika hivyo, lakini ukisoma hapo chini unaweza kuona vizuri sana kuhusiana na swala zima ambalo nakuambia hapa kuwa bodi ya ligi TFF pamoja na Simba wamepelekwa CAS, na CAS ni mahakama ambayo inasimamia masuala mazima ya kesi na rufaa zote ambazo zinatolewa huko chini, wanaweza kwenda kukata kule juu hizo rufaa zote ambazo au kama hujaona umepata haki kwenye bodi ya ligi na TFF pia unaweza kupeleka kesi yako CAS, na hicho ni kitu ambacho kipo. Kumbuka kuwa Yanga pia wao walishawahi kumpeleka Bernard Morrison CAS kule na vitu kama hivyo, CAS ikaamua ilivyoamua, kesi ikaisha, unaweza kuona. Kwa hiyo hii kesi ikitoka CAS kama imeamuliwa itakavyoamuliwa, moja kwa moja ikishuka Tanzania, kila mtu anajigawana na vitu vyake. Kwa hiyo hili swala lipo serious sana, usichukulie poa. Wanasema hawachezi ukazani ni utani. Hao watu wako serious na wameamua, yani wameamua kuwa hili swala tunaenda nalo, kama ni undava ni undava kweli kweli. Kwa hiyo tusubiri tuone mamlaka ya CAS pia itaamuaje hii kesi. Tunasubiri, yangu macho yako macho, tunajumlisha kwa pamoja. Endelea kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, tutazidi kuhakikisha kuwa habari yako au habari zetu zote pia tunazipata hapa ndani ya Zoa TV. Hii.